Naam, ni kipenga cha mwisho, kipenga kishapulizwa sasa. Nafahamu kabisa unajua kwamba kinachofuata ni kile ambacho kinaandaliwa na refari wa zamani kimataifa Othman Kazi kuhusiana na masuala mbalimbali yaliyojitokeza katika michezo tofauti hususan ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Na kama yanatokea ya nje yenye matatizo, nyinyi huwa mnatuma maswali yenu na Othman Kazi anayashughulikia. Yeye ndio mtayarishaji wa kipindi hiki, lakini pia kama unafahamu kwa muda sasa amekuwa na mkufunzi wa waamuzi mzee wetu mzee Hemedi Mteza. Kwanza kabisa karibuni sana.
Thank you, thank you. Asante sana Patrick.
Karibu kwa kipindi chako bwana.
Thank you.
Nashukuru bwana kwa kunikaribisha nyumbani.
Nakukaribisha nyumbani. Mzee Mteza, mimi ninapokuwa na kazi bwana, waga simwachiagi hivi hivi.
Naam. Ndio. Sasa.
Sikubali kushindwa. Na ikibidi kama kuna kitu anachoniambia na kiona kabisa nimekishindwa, namuita expert wa kile kitu tutoane jasho humu ndani. Sasa leo kazi nimeona hapo umenipa mlolongo mrefu kabisa wa vile ambavyo tutaviangalia. Namba 1. Mchezo hatari Mbeya City na Mwadui. Namba 2, penalty ya kuombwa, yani malalamiko ya penalty. Hii ilikuwa ni mchezo wa JKT na Yanga hii nadhani. Alafu kuna diving ya Kilemile. Sawa? Versus Yanga. Alafu Kaseke, kuna Kangwa, kuna Saidi Junior, kuna Chilunda, kuna Alliance, kuna swala fulani la penalty, kuna Good Luck Ndungulile, kuna goli la pili la Simba, kuna goli la tatu la Simba. Kwa hiyo kuna msururu wa vitu hapa. Umejiandaa?
Patrick, sababu ya leo studio hii kushamiri namna hii, naona sasa hivi mabushloya wamekuwa wengi.
Nini?
Mabushloya, watu wanaojifanya wanajua sheria lakini sio wanasheria. Wao wanajua sheria kwa jinsi wanavyotaka wao.
Kwa kufikirika.
Sasa jana nilikuwa na kina Shishila, kina Ima na nani na Zaka, maeditors wetu hawa. Bwana, wakanipinga mno swala la goalkeeper wa Mbeya City kuonyesha, I mean wa Mwadui kuonyesha kadi ya njano baada ya kumkanyaga forward wa Mbeya City. Nikaambia jamani, si mnanibishia mimi?
Oho.
Basi kesho mtapata majibu yake.
Hebu nionyeshe. Kwa sababu inawezekana kama kubishia wenyewe wamepatia hapo kaanza kujisifia. Na nipo na mzee Mteza hapa.
Kwa hiyo ukijua mimi huyu mwalimu wangu.
Mimi sitaki hilo. Sitaki umvutevute ili aende kutetea.
Mimi huyu mwalimu wangu.
Nipe kitu Othman.
Kuna vitu Patrick huhitaji kutetewa. Patrick, yani unaona kabisa hapa kuna Simba hapa. Sio Simba timu, Simba mnyama. Alafu wewe unajifanya naenda mimi Simba simwogopi. Sasa huo ni ushujaa au ni nani?
Hilo eneo la nani hilo?
Muulize Mzee Mteza.
Mzee Mteza, hilo ni eneo la nani hilo?
Naam. Hili ni eneo la goalkeeper la penalty area.
Hii tukio limetokea kwenye eneo la nani?
Goalkeeper penalty area.
Goalkeeper penalty area.
Mwalimu, unaposema
Ambapo
Ndio.
goalkeeper penalty area, ndani ya penalty area yake, kwa nini mahususi hii inaitwa ni eneo la goalkeeper?
Hii ni eneo la goalkeeper na hii imetengenezwa tangu mwaka 1871 wakati 71
71
1871.
wakati kombe la FA la vilabu Uingereza lilipoanzishwa.
Aha.
1871 kwa wale wasiojua. Patrick, wewe ulikuwa hujui.
Subiri. Subiri, mimi sitaki kwenda mbali sana Mzee Mteza, na nitakuja huko kuzuri na nije kwa mwanafunzi wako. Baada ya hilo tukio kuna adhabu imetolewa.
Ndio.
Adhabu imestahili? Kwa sababu hapo umeniambia eneo la golikipa, si ndio?
Yes.
Ni kwanza wewe nirudi kwa mkufunzi. Adhabu stahili?
Yes. Sahihi kabisa.
Inastahili?
Yellow card with penalty. Sahihi kabisa.
Yellow card?
With penalty.
Mzee Mteza?
Namuunga mkono yellow card with penalty. Kwa nini yellow card? Kwa sababu kitaalamu wanasema it is a dangerous play. Ni mchezo wa hatari ambao either anasababisha madhara kwa mpinzani au angeweza kupata madhara yeye mwenyewe. Sasa kisheria ndio.
Hemu turudishe hiyo nyuma hapo Othman. Nani alianza kunyanyuka?
Unaniuliza mimi?
Nakuuliza wewe.
Basi sema.
Ndio maana nimekuangalia.
Nani mtazamaji haoni kwamba unanitizama.
Subiri. Nani kaanza kunyanyua mguu?
Patrick, unaanza matatizo yako.
Hiyo hiyo.
Usiletee ubusleo wako.
Hiyo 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 hiyo.
Sawa. Alianza kuruka nani? Goalkeeper ameanza kuruka.
Goalkeeper
Sawa. Na ndicho nilichokuwa nawaambia editors wetu. Goalkeeper ndani ya eneo yake ameruka, intention ilikuwa nini?
Kudaka mpira.
Kuudaka mpira. Sawa?
Ndio.
Mpira wa juu. Forward ameenda, amepita kwa kasi, amewapita kwa kasi defenders wa Mwadui, anaenda kumvaa goalkeeper. Anaenda kumvaa nani?
Kumvaa.
Mohamed Mwameja. Huyu kipa anaitwa nani?
Wewe mbona unaenda kwingine? Wewe twende. Mimi
Mimi nimemkumbuka tu Mwameja leo.
leo hii leo nina sehemu ya kunidefend. Ndio maana hapa mzee Mteza mimi naona. Ndio maana nikiendaga magolini hapa naonaga magolikipa wanapewa mazoezi mbalimbali. Nitaendelea mazoezi. Mimi hapa nabisha, mimi naona kabisa utanizidi kwa vifungu sijui vilivyoandikwa, lakini mbona huyu mshambuliaji kaingia katika eneo ambalo tayari golikipa alikuwa tayari kashaji protect? Mzee Mteza.
Ni kweli, ni kweli. Naomba kwanza nijibu mimi alafu mwalimu ataongezea pale.
Nijibie.
Ni kweli yule forward ameenda eneo ambayo goalkeeper alishaenda kucheza ule mpira, lakini kuna reaction ambayo goalkeeper ameifanya pale. Kuna reaction ambayo goalkeeper amefanya. Amemwona yule forward anavyokuja, akarefusha mguu badala kuweka kinga tu kwamba yule akija aje aishie kwenye kinga yake, yeye akautoa mguu kidogo. Sasa kwenye kutoa mguu kuna kutoa mguu mara mbili. Kuna ile unatoa mguu unamkanyaga mtu kama kumsiginya, ambayo hakufanya yule goalkeeper.
Nyosha.
Alichokifanya ameutoa mguu, yule mchezaji amekuja ameingia kwenye uvungu wa mguu ukahatarisha usalama wake.
Nani aliyeingia?
Forward ameingia.
Okay.
Forward ameingia, lakini ameingia katika mguu ambao ulikuwa umenyanyuka katika mazingira hatarishi.
Ameingia. Mzee Mteza.
Ndio
Karatasi sheria hizo zatoka mwaka 1800 na ngapi? Mimi naona kama ni kosa la forward hilo.
71.
Hakuwa na sababu ya kwenda hapo. Mpira ulikuwa tayari kwenye himaya ya goalkeeper. Yeye alienda kufanya nini? Mpira tayari ushafika na goalkeeper na protect.
amekwenda pale kwa sababu alikuwa na spidi kubwa sana. Sasa nadhani alishindwa kujizuia kwa sababu mpira ule ulikuwa unakwenda, lakini ulikuwa unaelekea upande wa goalkeeper na goalkeeper alikuwa karibu na mpira ule akauzuia. Lakini tatizo ni kwamba katika kuzuia mpira alikuwa anaweka na kinga, kinga yenyewe kanyanyua mguu, mguu wenyewe umesababisha mpaka umekwenda kugusa sehemu ya kichwa. Kwa hiyo kahatarisha maisha au sio maisha, uwezo wa mchezaji yule kwenda kuucheza ule mpira.
Na nyie mtanishinda mko wawili. Ngoja kwanza. Kaka Mwameja, Tanzania 1. Tanzania 1. Yumo humu ndio uzuri. Kaka, karibu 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 sana. Yaani ni maalum kabisa.
Asante sana.
Na zamani ulikuwa ukirushwa mpira hivi unafanyaje?
Asante, asante. Nakunja mguu hivi.
Umeona? Rudia tena. Mwameja. Ukirushwa mpira unafanya nini?
Sinyooshi mguu. Nakunja mguu. Ukinyoosha mguu unakuwa ni silaha.
Ukiunyosha.
Ni silaha.
Aha.
Hapo unakuwa umejikinga na forward anayekuja, anakuja kupiga kwenye goti. Sio silaha, ni kujikinga. Unaponyoosha mguu hivi, unanyoosha silaha.
Sasa kama mimi nikija speed wewe ndio umesha nani hivi?
Hapo ukiingia hapa, mimi sina shida. Nia yangu si kufanya kitu kibaya wewe. Nia yangu kujikinga mimi ili wewe usinifanyie kitu kibaya mimi. Ninapokuwa nimenyooka straight, ni rahisi hata mpira kuuachia ukiniingia mimi. Lakini ninapokuwa nimekunja hivi, unakuja unaishia hapa au huku. Hapa sio silaha, hapa ni kujikinga. Usinifanyie kitu kibaya nikapoteza hii amana ambayo ninaitaka, hii lulu ambayo ninaitaka.
Tanzania 1 huyo. Sasa Mwameja turudi pale.
Sawa sawa.
Najua umeiangalia na uliangalia na kuiangalia.
Kweli kabisa.
Othman, irudie tena hapa. Mpira umeshatoka mguuni ule pale. Sawa. Sio refu wa kipa yule jamaa kaingia chini sana.
Pale kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza, kipa alichelewa kucheza na eneo la kwake. Kitu cha pili ni forward anataka kufunga goli. Nini kinafanyika? Kipa alichokifanya aliweka silaha.
Hakujikinga.
Oh.
Umeshaelewa
Sasa hapa anaanza kuelewa kidogo.
eh?
Usianze kucheka. Aliweka
Kipa ameweka silaha, hakujikinga.
Hiyo alikuwa anaweka kina Miskinye ile wakati ule.
Yes. Ile ni silaha ambayo ilikuwa inatumiwa na watu wa zamani wala kidogo kije. Sasa pale kipa anastahili kupata adhabu. Angejikinga, forward akaingia chini ya mguu ule ambao umejikinga, ingekuwa sio foul. Lakini pale moja kwa moja kipa pale hakujikinga. Baada ya kukamata mpira aliweka silaha.
Hapa kidogo kwamba hongera bwana, mmenishinda. Mmenishinda. Ngoja ngoja ngoja. Ngoja, kazi.
Patrick, nilianza mapema kusema kuna maloya na kuna mabush lawyer.
Hichi unakisikia alichozungumza Mwameja? Kipa amefanya nini?
Nimekisikia.
Kipa ameweka silaha, hakujikinga.
Sawa shehe.
Unajua neno limekuwa zuri sana hilo. Yaani limefupisha.
Na ndio maana mimi nimeongea kwa engo yangu, sisi marefari.
Nyie mmeongea ngoeni.
Yeye kaongea kwa engo yake yeye kama mchezaji
Kama mchezaji.
Mwameja usiondoke.
goalkeeper. Sawa.
Kuna vitu vingi.
Siondoki, nipo hapa.
Njoo hapa Mwameja usiondoke.
Mimi niko hapa, siondoki.
Othman, vitu tunavyo hapa na Mwameja ameuliza vizuri. Lakini sasa mimi swali langu la msingi, wanapofundishwa hawa makipa hiyo miguu, maana hili tulikuwa tunaongea na Othman na nilikuja mara ya mwisho hapa tukaongea na Othman Kazi.
Ndio.
Kuna mchezaji ambaye ana staili moja ya foul kila siku anaicheza. Kila siku anaicheza foul hiyo.
Ndio.
Na yeye tayari ameshakuwa makini kwamba anajua mpira ukienda juu marefali wote wanaangalia juu. Iki kitendo anachokifanya huku anarudia kitendo hiko. Sasa kwa hawa makipa wanapofundishwa, kwa sababu hiki mimi nilichokiona mimi mpaka sasa hivi kweli ndio ubishi wangu umekwisha.
Ndio.
Nilivyoona niliona kama kipa alikuwa na haki, alikuwa anakwenda kujilinda, kumbe kafanya kitendo ambacho sicho.
Ndio.
Lakini hawa si wanafundishwa.
Ndio, nafundishwa. Moja kwa moja mwalimu anapokufundisha, kwanza kikubwa ni kucheza na mpira. Lakini ukicheza na mpira vipi? Inafika wakati uangalie opponent kwamba asije akufanyia kitu cha kufanya kutoe nje ya mchezo. Moja ni kufanyia foul kutoka nje ya mchezo. Lakini kitu cha pili, lazima ujue muda huu miguu yangu, mikono yangu naitumia vipi kwa ajili ya kuepuka vitu kama vile. Sio, umeelewa vizuri eh?
Sawa sawa.
Mwalimu anakufundisha jinsi gani ya kuweza kulinda goli, jinsi gani ya kucheza na opponent, jinsi gani ya kucheza na beki wako. Lakini cha pili ambacho ni muhimu zaidi, mambo kama yale huwezi kuyafanya. Yale huwezi ukaruka kama umenyooka hivi kama Masai, haiwezekani. Balance itakutoa kabisa. Lakini unatakiwa unaruka mguu mmoja umekunja. Kwa ajili pia ya support ya mguu huu, unapokuwa once umeteleza huu unakusaidia kufanya masuala mengine. Lakini huwezi ukaruka ukanyosha mguu hivi. Hivi ni silaha.
Karate hiyo.
Hii hairuhusiwi. Unajua kuna vitu vingine hata kama hujavifanya ikiwa opponent anakuja, automatic ni foul.
Okay.
Makusudio yako yale ya kufanya upate kadi moja kwa moja.
Do.
Makusudio tu. Sijui wataalamu watasemaje.
Sasa hapa kwa nini?
Sasa kwenu kwa nini sasa hiyo adhabu haijatolewa?
No, adhabu imetolewa. Imetolewa yellow card.
Penalty, si pasiwe kuona penalty hapo?
Yeah, na penalty imetolewa. Yeah, ndio goli ambao Mbeya City walipata goli.
Safi kabisa. Wamefunga. Okay.
Sawa, ndio ilikuwa dakika 42 ya mchezo.
Dakika na ngapi ilikuwa hiyo? Ndio.
Ila sasa maswali yamekuja, kwa nini haikutolewa red card? Red card sasa hivi imesisitizwa kwamba unapotoa red card lazima uzingatie kitu kimoja kwamba there is use of excessive force. Kuna matumizi ya nguvu ya ziada.
Ya ziada.
Sasa hapa katika hii tukio hakuna matumizi ya nguvu ya ziada. Goalkeeper kweli amenyanyuka, ameruka juu, ametoa mguu, lakini hakutumia nguvu za ziada kumkita yule mchezaji, au sivyo?
Nguvu.
Ameweka ule mguu, au sivyo? Yule mchezaji ameingia mwenyewe kwenye uvungu wa mguu, ndio maana ataonyesha kadi ya njano with penalty, kwa sababu tu ule mguu badala ya kukunja alivyosema Mwameja, yeye ameutoa nje.
Oh.
Sawa? Au mwalimu kuna
Mkufunzi.
Ya, uko sahihi, ni kwa sababu kama alivyosema Mwameja, ile ni silaha. Alafu mguu wenyewe aliunyanyua, hau hai inategemea, unaona?
sasa? Yes. Yeah.
Na mpira unatakiwa uchezwe chini.
Na situation ambayo ilikuwepo ya.
Sasa yeye aliunyanyua juu sana, mpaka eneo la kichwa, na ile ni amehatarisha ule mchezaji wa ule mchezaji mwingine.
Sasa yeah. Usalama wa okay.
Okay.
Is there anyhow katika tukio hili unaweza ukatoa kadi nyekundu?
Hapana, huwezi kutoa kadi nyekundu tukio kama hili.
Tukio hili.
Tukio kama hili ni hakutumia nguvu ya ziada, excessive force.
Kwa hiyo njano ni sahihi. Okay.
Red card lazima. Patrick, last week nilikuwa nabishana hapa na Ahmed juu ya tukio la Meddie Kagere dhidi ya defender wa nani, defender wa Prison ya kumpiga kiwiko.
Mechi ya JKT Prison. Yeah.
Nilisema red card inasisitiza hivi sasa ni lazima kuwepo na nguvu za ziada hata kwenye violent.
Sasa unaona anachozungumza hicho?
Yes.
Tutakipata hapa. Twende ili tusije tukakata katikati. Twende. Leo niko na Mwameja hapa. Wali JKT hii penalty claim hii katika mchezo wa Yanga. JKT na Yanga. Kuna tukio ambalo lilitokea ambalo wengi wakawa wanasema kwamba mbona hapa kuna penalty na nini na nini.
Jafar Mohamed.
Hiyo.
Huyu ni
1 2 3 macho manne hapa.
macho mangapi?
Tuko 4 6 8.
8. Macho 8.
Macho 8.
Macho 8. Mimi sijaona handball.
Waone.
Sijaona handball. There's no handball. Sijaona handball kwa namna yote. Hii hapa angalia. Mpira huo unakuja, anao mikono ametanua, anatuliza kwa kisigino, au sivyo?
Imetanuka.
Mpira huu unaishia hapo hapo, hakuna na. Sasa sijui alichokiona mshambuliaji wa JKT hapa ilikuwa ni nini, au ndio ile kumdeceive referee kwamba bana jamaa kashika nini, kwa sababu unaona hapa anamnyoshea mpaka nani, anamnyoshea assistant referee kwamba bwana hata wewe hii ujana utaona hapa atafanya hicho kitendo.
Abadilishe maamuzi. Kabisa.
Wakati anaondoka anageuka, angalia, anamnyoshea assistant, bana wewe hujaona hii no, lakini clearly
Ile sio penalty.
Kwa hiyo hii hamna kitu hapa.
hakuna penalty, hakuna penalty yote hapa
Hamna kitu, hamna kitu.
Hii haina hata ubishi kabisa.
Lakini wakati mwingine inatokea hamna ubishi.
Hakuna, haina ubishi kabisa.
Wakati mwingine inatokea kama alivyosema mwalimu nani Kazi pale.
Kazi.
Wakati mwingine mchezaji anajaribu kumuwini referee. Afuate maamuzi yale kwake, lakini ile sio penalty.
Kwamba huko sio penalty kabisa.
Kwanza mikono aliweka kabisa hivyo. Hata bila kuchukua hivi hakugusa hata mkono huko. Ile sio penalty.
bwana. Kama hii ingekuwa Libya, penalty.
Bwana hem, toa hiyo. Toa hiyo. Wewe sasa unataka kuniharibia kipindi, unataka kuharibu kipindi mapema hapa. Na nataka kuuliza swali hapa na sijaona hapa.
Mimi na safari ya kwenda Malawi, nataka kwenda kutembea Malawi mimi.
Kuna kitu sijakiona hapa. Twende. Kilemile diving.
Huyu mwogeleaji huyu.
Leo kazi leo kuna vitu vinaishia juu juu.
Leo mwogeleaji huyu.
Mwogeleaji hakuguswa.
One thing I was very very much impressed na officiating ya Ishaka Mwalile.
Angalia. Hakuguswa. Hakuguswa.
Kuna mtu nilikuwa naongea naye. Simkumbuki vizuri. Leo wakati wa nani, wakati wa kupima uzito wa Hassan Mwakinyo na Tina Mpe, akawa ananiambia kazi, hongera, kipindi kizuri. Nikamwambia bana, I'm impressed kwa sababu sasa hivi ninapowaongelea marefari wanafanya vitu very logic.
Wajaribu kuvifanyia kazi.
Angalia hapa Hassan Mwalile, hii ni tunda la nani hii la Twalipo
Alikuwa kwenye eneo la tukio kabisa.
kabisa. Sasa angalia, look at this kilichotokea hapa. Alafu hii tutaiweka kwenye Memory Plus, kuna sehemu tutakuja kuitumia. Kaona Kilemile kajitupa, au sivyo? Amejaribu kuniongopea, au sivyo? Adhabu yako, chukua hii kadi ya njano. Sawa? Kwa nini? Kajaribu kumongopea nani, amejaribu kumongopea referee.
Referee. Mkufunzi, ndio mnavyowafundisha hawa waamuzi, na hicho alichokifanya ni kitendo ambacho kinaonyesha kwamba amekoma.
Ndio. Hichi ni kitendo ambacho ni sahihi, na hichi kimpira kisheria tunaita simulation. Ni kwamba anamdanganya mwamuzi, na bahati nzuri uamuzi aliotoa ni sahihi kumpa kadi ya njano, kwa sababu hakuna aina yoyote ya contact ambayo ilitokea kwa yule mchezaji namba 3. Kwa hiyo referee was right kabisa kupiga firimbi na kumpa na kuonyesha Kadi ya njano.
Sawa sawa. Haya. Tunakwenda Mwameja, tunarudi hapa.
Twende twende twende.
Kuna swala fulani la Kaseke hapa. Kwenda kwenye Kaseke. Huku bado ya mechi hizi kuna wengine wamesimama wachezi, wengine wapo. Kaona mechi kuna timu ambazo zinajirudia rudia. Haya. Twende tena.
Umeona nini hapa?
Yeah.
Ha?
Kwa kiasi gani sasa?
Sawa. Penalty sio penalty?
Kwangu mimi hamna penalty.
Is there no pushing?
No pushing.
There's no pushing.
Ipo, lakini sio kwa kiwango kile ambacho kama tunazungumzia hapa cha kutumia nguvu.
No pushing. Sio haina nguvu hiyo.
Tazameni vizuri jamani. Hajaenda kwenye mpira.
Wote akina wameruka kwenye mpira, Kaseke kaenda kablock.
Yes, wote wameruka kwenye mpira.
Wote wameruka kwenye mpira.
Na tukishakuwa hewani, we don't have balance. Ukimgusa mtu kidogo, kaka unafahamu, hata ukienda kudaka mpira, sawa, mtu akikugusa kidogo anakupoteza timing.
Anaenda sana.
Kweli si kweli?
Kweli kweli kabisa.
Hapa hakuna pushing hapa. Kamwekea mkono kabisa. Na impact ya kumwekea mkono tumeiona pia. Hii hapa. Unaona? Kaseke amefanikiwa kuucheza huo mpira, kuugusa huo mpira, lakini anashindwa
Turudishe hapo wakati anaenda kwenye huo mpira. Mimi hapo tunaanza ligi upya. Rudisha kabla hajafika hapo ndani. Huo mpira ulivyokuwa unakuja kwenda juu, wote wanakimbilia hiyo position. Wote walivyokuwa wanakimbilia.
hapa.
Play hapo.
Eh? Ehe. Nani kafanikiwa kupata mpira? Kaseke kafanikiwa kupata mpira.
Sawa.
But kwa sababu amewekewa mkono,
Lakini naona kama ni body contact tu ya kawaida ya kwenda kwenye mpira
Ile haikuwa na madhara makubwa kwa sababu unapokuwa juu kweli unakuwa una balance.
na madhara.
Lakini hata mchezaji mwenyewe Kaseke alikuwa anaiomba. Kwa hiyo kitendo cha kuwekea mkono kidogo hapo akajipeleka zaidi. Kama ambavyo ilitumika huko wakati chini, refa akaja akampa kadi. Sasa ilikuwa iko hewani ile. Nguvu haikuwa kubwa sana pale. Kwa hiyo mimi nasema ile haikuwa penalty.
Niko sana Mwameja, mkufunzi.
angalia, angalia, angalia vizuri.
Mkufunzi, ngoja kazi hapa leo.
Angalia vizuri.
Leo ngoja kazi bwana mkufunzi. Mkufunzi.
Mimi nimeiona, lakini it was a slight push.
It was what?
A slight
Slight.
Mwalimu.
push.
Ah, ngoja, ngoja, ngoja sasa.
Lakini push
Patrick, Patrick.
Hamna slight bwana.
Patrick, hang on.
Yaani.
Nataka nimuulize mkufunzi kitu. Kwenye sheria inasemaje? Pushing or intending to push. Kwenye sheria. Naomba kitabu.
Na kitabu umekuja nacho?
Nacho kitabu.
Soma.
Leta.
Soma tabisha. Kwani anaandikwa huko ni msafu? Sio wakati mwingine refa atakiwa atumie hekima tu kutoka,
na ndio maana na
Samahani.
kwa sababu namuona kaka sasa.
wasaidizi.
Inasema hivi: direct free kick, charges, jumps, kicks or attempts to kick, pushes. Haijasema slight or pushes.
Ya kwenye mazingira gani?
Kama hii. Kama hii.
Maana hata mchezaji aliyeruka alikuwa hana hatari yote ya kufunga, kageukia upande mwingine kabisa.
Yes, alitaka achukue control ya mpira, angeenda nao labda kwenye corner flag.
Control ipi? Control ipi kazi hapa? Ana control wapi hapo?
Hapa.
Lakini pia tukio kama lile pale bado hayuko ndani ya box. Yuko nje ya box. Na kama alivyosema mkufunzi pale, alisema ni push ambayo haikuwa na nguvu.
Bwana, hapo ndipo mimi nitaka nije nimbane mtu.
Kwa hiyo kuna vitu viwili ninavyoangalia. Kwanza push yenyewe haikuwa na uzito ule ambao tukasema kwamba pale toka penalty. Lakini la pili pia alikuwa yuko nje ya box.
Alikuwa nje ya box.
Ngoja tunarudi. Subiri, subiri twende break kwanza.
Kikubwa ndio hicho.
Kazi. Subiri twende break hapa kwanza. Dakika moja tu. Umeona leo hii kuna uzuri kwamba yuko Tanzania One Mwameja hapa, yuko mkufunzi na yuko mwenyewe mwenye kipindi wa kazi. Sasa leo hamna kuoneana hapa. Mpaka kakimbilia kitabu ujue kuna ligi. Twende kwenye matangazo kisha tarejea baada ya muda mfupi. Naam, Kipyenga kinaendelea na kama ambavyo umekuwa ukiangalia kabla ya kwenda katika matangazo, leo hii na ongezeko. Ninaye golikipa zamani wa kimataifa wa Tanzania, kipa wa timu ya taifa ya Tanzania Mohamed Mwameja, Tanzania One. Jina lilianzia huku.
Akiwa amekuja hapa kunisaidia kutoka kwa mwenye kipindi chake cha Kipyenga Othman Kazi, ambaye yeye amekuja na mkufunzi Mzee Medi Mteza hapa. Kwa hiyo ni 2-2.
Ngoma draw leo.
2-2 leo hii. Na wakati tunaenda mapumziko hapa tulikuwa bado tunabishana kuhusiana na issue ya Kaseke hii.
Ngoma draw.
Mimi sijakubali na mimi na Mwameja tumesema kwamba ilikuwa penalty. Na mzee naye katunga mkono.
Issue ya penalty haipo. Haipo.
Kuna foul hapo?
Mimi nilitaka nichagize kidogo hapo. Unasikia? Kwamba is it a penalty?
Basi kazi, basi kazi.
Sasa kama mngekubaliana na mimi penalty ndio ningewarudisha jamani, lakini penalty ni mpaka foul ifanyike ndani ya box. Hii ilikuwa nje ya box.
Oh. Basi kwa hiyo safi.
Kwa hiyo tuko pamoja wote.
Tuko pamoja.
Hapa labda mimi kitu ninachotaka kusisitiza na kitu moja kwamba mikono tunavyofundishwa na wakufunzi wetu, mikono kwa wachezaji wa ndani ni sumu kubwa katika yani ni yani mikono kwa wachezaji wa ndani hatakiwi kunufaika kwa kutumia mikono yake.
Mchezo ukiwa katika action, sio?
Atanufaika vipi? Aidha kwa kunawa mpira au kumsukuma mpinzani au kumkumbatia mpinzani au kumshika mpinzani, mikono hii.
Mikono.
Yes.
Unazungumzia mikono.
Kwa hiyo hapa kama nilivyosema, kwangu mimi, sawa, kwangu mimi kitendo cha Kaseke kusukuma kidogo, nini kidogo, sheria imesema tu pushes, haijasema pushes a lot or pushes a bit, inasema pushes, kumsukuma.
Mimi kazi nitakukatalia.
Kwa hiyo hata nikifanya hivi, sawa, hata nikifanya hivi, I pushed, sawa.
Sasa kwa sababu wakati mwingine unacheza defense, unataka umfeel mtu. Yuko kitendo kimetokea kasi sana. Yaani nitasemaje kwamba kamsukuma wakati huyu anakuja mbio na huyu anakuja mbio, anamsukumaje? Sisi narudi wenyewe kwetu kule kwenye kikapu kule tunasemaga unamfeel mtu wako. Na mfeel mtu wako. Naweza nikawa nimeweka hivi. Sawa, na mfeel huyu. Naangalia mpira unapokuja. Si ndio? Au naweza sasa hivi na mfeel hivi.
Yeah.
Sawa? Na mfeel.
This is not feeling, Patrick.
Lakini na mfeel. Sasa kitendo cha kasi.
This is not feeling. Yani huyu amefanya kumsukuma.
Si kasi, hebu angalia kasi hiyo kazi, hebu angalia kasi.
Yes, obviously kasi. Ndio maana tunasemaje kwenye foul kuna foul za aina hizi? Careless foul, reckless foul, excessive force.
Hiyo ni
Hii ni careless foul ambayo haiendi na kadi.
kele.
Hii haiendi na kadi.
Mimi ni kwangu ndio kulikuwa hapo hapo. Au ni sio hapo Mohamed?
Hapo hapo vizuri.
Yaani hapo kama umerudi basi twende.
Karudi hapo vizuri.
Unataka kutumia mikono sasa twende kwenye mikono.
Tena.
Hebu weka hapo shughuli moja alifanya Kangwa. Sio unataka mikono? Tutakwenda mpaka viwiko leo. Sio unataka mikono tu. Mkufunzi nataka uwe shahidi yangu.
Hamna tatizo.
Maana yake huyu ametaka kuchokoza habari ya mikono. Sasa twende kwenye hii game ya Mbeya City na Azam.
Sio Mbeya City, Mbao na Azam, Mbao na Azam.
Hawa ni nani? Mbao hao. Haya. Twende.
Mikono hapo.
Mimi tena hii game nilikuwa studio hapa. Na ilipa matatizo sana kwenye hiyo habari.
Kwa nini hukuniita?
Nikuite sasa leo ungekuja kwa kipindi.
Umeona? Yaani mabushloya bwana.
Kuna dangerous play hapo. Kwanza tu dangerous play hapo.
Hapa ni handball. Hapa ni handball.
Ndio nakwambia kuna dangerous play kwanza hapo.
Kaka, penalty sio penalty.
Kwangu mimi ile sio penalty.
Eh?
Kwa nini?
Sikaonawa bwana.
Ngoja basi kwanza, umeniuliza kazi,
Subiri basi atoe maneno yake.
Sikaonawa.
Kitu ambacho nimekiona mimi pale, Kangwa alikuwa anajaribu kumkwepa mtu anayepiga tic-tac.
Eh.
Kangwa anajaribu kumkwepa mtu ambaye atakupiga tic-tac. Hatua yake kwa mikono hivi ni kuangalia tendo linalokuja. Sasa ile mpira kuja kupiga kwenye mkono. Ni ball hand sio hand ball kwangu mimi. Cross imekuja. Mtu anataka kupiga tic-tac. Kangwa amefika amechelewa pale. Akaona sura yake itaumia na miguu akabendi kidogo. Alipiga mpira, alipiga tic-tac mpira ameukosa.
Waziri Junior.
Ameukosa mpira ukaja kumpiga Kangwa kwenye mkono. Sasa hapa kuna vitu viwili. Maamuzi ya refa mwenyewe. Kutoa penalty au kutoa penalty.
Kulikuwa kuna mtu ambaye angefunga pale upande wa Kangwa.
Hakuna mtu angefunga pale, hakuna.
Haya, mkufunzi, turudi kwako.
Ndio bwana.
Umesikia Mwameja vizuri alivyosema. Kabla tujarudi kwa mchokozaji.
Nimemsikia, nadhani. Na kwa nini hakujiunga kwenye uamuzi baada ya kumaliza shughuli zake za
Unajua
Yuko vizuri?
mpira miguu?
Patrick.
Angoja kazi leo na
Ngoja, ngoja. Ngoja kwanza.
subiri, usiingilie kazi, subiri mkufunzi.
Bwana kwa mkurugenzi kwanza.
Mkufunzi
Mwalimu atamaliza.
Tumbe ngoja ngoja kwanza.
Naomba mwalimu amalize Patrick.
Kitabu kipo.
Patrick, naomba mwalimu amalize.
Kitabu kipo.
Unasikia?
Mwalimu malizia.
Mwalimu atamaliza.
Kamsifia Mwameja.
Momeja sikaongea.
Amesema sikujiunga na waamuzi. Sasa tumsikie
Subiri, mwache.
Sikiliza
amalize kwanza.
Mwache basi.
basi, ngoja nisikilize basi shehe wangu. Momeja si ameongea.
Sumeniita mimi hapa? Sumeniita kazi hapa?
Ngoja mimi mwanafunzi
Nafasi ya mkurufunzi
Aya, subiri
niongee.
kwanza.
kwanza.
Alafu mwalimu aje asafie.
Nafasi ya mkurufunzi kwanza.
Sikuruhusu.
Tupe mkurufunzi nafasi kwanza.
Mwalimu, endelea.
Ndio.
Kaniita mwenyewe mimi niongoze kipindi leo.
Sawa, nashukuru mpira huo nimeuona, kwamba kitendo kilichoanza kwanza kabla ya kushika mpira ilikuwa ni tic-tac.
Ehe. Okay.
Na ile tic-tac kapiga mbele ya uso wa mtu. Na ile tunasema ni dangerous play ambayo adhabu yake ingekuwa ni ndogo kuelekea.
Oyo!
Ndio sheria inavyosema.
Ndio.
Sawa sawa.
Sasa maamuzi ya referee siwezi kuyaingilia.
Weka chini kitabu.
Nafungua, nitafungua kurasa. Haya, basi wewe malizia.
Weka chini kitabu. Kwa kuongezea hapa kwa mwalimu, ningekubaliana moja kwa moja na brother Momeja, ingekuwa kama hatutoi lile somo ambalo linatakiwa kutolewa, kwamba katika tukio hili kuna vitu viwili vikubwa vilitakiwa vitizamwe. Kwanza, kwa wakati mmoja zinapotokea makosa mawili, unatakiwa uangalie kosa lililo kubwa ndio linaadhibiwa. Lakini hapa sio kwa wakati mmoja yametokea makosa mawili. Kwanza kuna kosa lilitokea, halafu mwamuzi kosa aliloliona akaliadhibu. Sawa. Handball wanatuambia wazi kabisa kwamba there must be an extension of the hand. Yaani hii mikono naturally inakaa hapa, au sio? Lakini ni wakati gani tuhukumiwe kwa mpira kugonga mkono? Nirushie mpira. Njoo, njoo karibu. Hapa. Sawa. Mpira umenigonga hapa, au sio?
Umekufuata mpira.
Sasa hapa naturally mkono wangu unakaa hapa.
Haya, sasa ule mwingine.
Una shabaha Patrick.
Mimi sipati shabaha, naogopa mikono yako ya plastiki.
Una shabaha. Sijui basket ulikuwa unacheza nafasi gani.
Huo ni nini?
Umeona sasa hii? Hapa mkono wangu
Umeondoka sehemu yake ambayo inatakiwa uwe.
njoo hapa. Ili tupate picha ile.
Okay, mimi ndo nimekuja, nipige shuti.
Yes. Piga tu. Ruksa. Umeona hapa? Yaani mkono umetanuka. Kwa hiyo huu mkono kutanuka umetanua size ya mwili wangu.
Umeenda hivi.
Sawa? Kwa hiyo nimejinufaisha kwa kuutanua mkono, ndio ningeadhibiwa. Lakini kwa kitendo hichi hapa, kabla hata ya hiyo nani handball, kuna foul ambayo ilichezwa na Waziri Junior.
Waziri Junior.
Waziri Junior. Alienda kupiga tic-tac. Ile kupiga tic-tac ile sisi tunaita ni dangerous play, unahatarisha usalama wa mwenzako.
Haya.
Sawa shehe? Sasa kama ningemkubalia moja kwa moja Momeja, kaka hii somo tungelitoa.
Twende. Ah, wewe shauri yako. Mimi wewe shauri yako.
Achaga ubishi.
Mimi miradi leo Mwameja, mimi kila nikiwa nakuja kwa kipenga atakuwa nakuita hapa
Haya, omba nyingine.
Niite bwana,
tuje. Tutakuwa
Bana, omba nyingine.
niite.
nakuita maka ana tabia ya asante mkufunzi kwa kuweka sawa ile. Na mimi nilishtukia dangerous play, ingawa hujanisifia. Haya, twende. Katoka Waziri Junior, twende kwa Saidi Junior. Wewe unataka mikono? Sio unataka mikono tu leo. Kiwiko ni nini mkufunzi katika mchezo? Athari ya kiwiko.
Elbowing, yeah, na elbowing.
Elbow, Kitendo cha kuingiza.
Cha kupiga hivi. Lakini sasa vile vile unaamua kufuatana na intensity.
Haya, turudi hapo tena, mrudishe mkufunzi alikuwa anaelezea. Aone hicho kitendo.
Mwalimu angalie. Huyo anaruka.
Naona kama kuna mtu kapewa juisi hapo.
Yes, amefeli.
Kuna tofauti ya kule na hii.
Kubwa.
Tunarudi kwa.
Umeona eh?
Kuna tofauti ya kule.
Hapa sasa.
Kule kwa kaseti umeona?
Hapa kuna excessive force. Au sio mwalimu?
Hapa kadhamiria.
Ame intention.
Amedhamiria.
Anapaswa kupewa kadi gani? Ah, sio kwamba unionyeshe kadi iliyotolewa. Anapaswa kupewa kadi gani?
Naangalia vizuri, njano au nyekundu? Mwalimu, intention hapa ilikuwa ni kupiga.
Akumpa kadi. Akumpa kadi.
There's no card. Hakutoa kadi.
Kabisa.
Hakutoa kadi kabisa. Hii intention ilikuwa ni kupiga hapa. There was no intention.
Na refa alikuwa umbali gani pale?
Very close, he was very close. Alikuwa karibu kabisa na hiyo tukio, angalia eh.
Alikuwa karibu.
Yuko karibu kabisa. Unaona hiyo?
Hamna mtu hatari mziba mbele ya uso wake.
Hamna, yeah, hamna.
Kuna.
Kaiona na ndio maana kahukumu foul. Kaona kwamba Kuna foul
Amedhamiria.
Lakini hii
yeah,
Amedhamiria.
ni mbaya zaidi kabisa kwa sababu kaonekana yani amedhamiria kwamba huyu anakuja na mjaza kipepsi.
amedhamiria. Yes, red card.
Hii vile labda nimuulize mkufunzi, baada ya kuona replay ya matukio kama haya, kama nyinyi chama cha waamuzi, si mnakaa baadaye mnakuwa mnaangalia kitu kama hiki, baada ya hapo mnashauri nini?
Hii red card moja kwa moja.
Ndugu Mwameja, nadhani swali lako ni zuri sana. Nimekuja hapa haipungui mara 5 mara 6, na nilikuwa na shauri kwamba ile kamati ya waamuzi wangekuwa wanachukua hizi clips wanazitengeneza wakishirikiana pamoja na Azam, halafu wawe wanatoa darasa kwa ajili ya waamuzi. Vitu hivyo havifanyiki. Vinavyofanyika, wanatoa zile clips za Ulaya, za UEFA, za World Cup, za nini na nini, zenye mpira ambao kwetu hapa haupo.
Kwa nini sasa isifikie wakati sasa ili kupunguza hizi incidents zisiendelee hata baada ya mechi kumalizika, matukio kama haya wakishakaa wakiona linahitajika kutolewa adhabu, litolewa adhabu, kwa maana kwamba iwe ni fundisho hata kwa watumiaji wenyewe wa sheria, kwa maana wachezaji mpira wenyewe mambo, kwa sababu ile tukio la kukusudia, refari amepitiwa kama binadamu hakuliona, lakini baada ya hapo wanakaa,
Hapana kaka, hakupitiwa. Kosa kaliona na kaiadhibu.
ngoja nimalizie kazi. Baada ya kupitia clips wanakaa wanaangalia, ni tukio la makusudi. Captain wa Azam amemfuata akamwambia huyu kadhamiria, na refari yuko mbali pale. Nini kinafuata? Ni adhabu. At least angetoa hata yellow card, lakini hawana kadi. Kwa hiyo baada ya hapo ilitakiwa apitie, baada ya hapo itokee adhabu hata baada ya mchezo kumalizika, kama ambazo ziko nchi nyingine zinafanya hivyo.
Na mmoja anauliza hapo, kazi nimeshakuuliza tukiwa wenyewe. Kwa nini kamati ya waamuzi inachukua muda mrefu sana kutoa adhabu?
Kuna kamati ya masaa 72. Sasa sijui kama vitu hivyo wanaviangalia au sijui, naweza kujua.
Mwalimu, mimi sitaki tuende huko bana.
Tarudi kwenye hilo Mwameja.
Naomba tusiende huko.
Tutakuja.
Sasa mazungumzo aliyozungumza ndugu yangu Mwameja ni kwamba hata FA huwa wanafanya vitu kama hivi, hata kama refari hakuona, hakulitambua, lakini
Wanaadhibu wao, yeah, kupitia
Wanaadhibu. Yes.
wanaadhibu wao.
Kwa nini kwetu yasifanyike?
Baada ya.
yeah.
Lakini kwetu sisi wanaadhibiwa zaidi wachezaji kuliko waamuzi. Yaani mwamuzi mchezaji anaadhibiwa baada ya tukio hili litakuja litazunguka, mchezaji anaadhibiwa. Waamuzi imekuwa nadra. Ngoja twende. Najua hata kuniambia kitu, tutakaa baadaye. Tutarudi au tuandae kipindi maalum kwa ajili ya hii. Sasa kuna dangerous play katika mchezo wa Alliance
Na nani?
na Azam.
Okay.
Dangerous play.
Niliweka kitu Memory Plus. Sawa eh? Angalia hii. Angalia hii. Chilunda. Mwalimu umeiona hii eh?
Mkufunzi, hiyo ni
Yani umeona?
Umeiona?
intentional au nataka niulize maana mimi ni mtu wa kuuliza.
Inaweza kuwa sehemu zote, lakini this is dangerous play.
Ni dangerous play.
Dangerous play ambaye anahatarisha.
Mwalimu, mimi naipeleka kwenye reckless fouls. Kwamba sio careless. Careless ni ile inatokea au hukuwa makini, lakini hii hakuwa makini na usalama wa mwenzake, au sivyo?
Huyu mchezaji wa Alliance alikuwa anatokea wapi na Chilunda alikuwa anatokea wapi kwenye hiyo action?
Angalia,
Mchezaji wa Alliance anatokea nyuma kwa Chilunda. Kosa la Chilunda hakujua kama kuna mtu nyuma anapita.
yuko mbele ya Chilunda. Angalia, no, yuko mbele.
Alinyua
Mohamed, angalia, yuko mbele, yuko mbele. Alikuwa mbele. Unaona yuko mbele hapa. Yuko mbele hapa, umeona? Hii hapa. Umeona? Yuko mbele. Yaani yuko mbele tangu mwanzo. Lakini macho ya Chilunda yalikuwa kwenye mpira.
Mbele yuko Chilunda hapo. Mbele yuko Chilunda.
Chilunda yuko huku zaidi.
Yuko mbele zaidi Chilunda.
Kwa maana wewe unavyosema
Yaani
Mimi nazungumzia
nyuma, yani yuko chini ya
Chilunda alikuwa karibu zaidi na mpira.
yes.
Chilunda.
Chilunda alikuwa
Okay,
Ile iko
karibu na
Chilunda kwa juu.
juu.
mpira zaidi.
Yes, sawa.
Alafu la pili, kitu ambacho amekifanya Chilunda ambacho ilikuwa ni nafikiri akikuwa cha kukitambua ni kunyanyua mguu zaidi ya usawa wa mwenzake ulivyokuwepo.
Yeah. Kama ilivyokuwa kwa Waziri Junior na penalty na nani hii.
Alijua pengine yuko peke, alijua yuko peke yake.
Okay.
Hakumuona mtu ambaye yuko nyuma yake. Lakini angemuona vile ile ni foul kwa maana ya kadi.
Sawa.
Ilitolewa foul.
Ilitoa foul,
Yeah, foul ilitolewa.
Itoa nini?
lakini
Reckless foul.
Mkufunzi?
Reckless foul.
Ilitakiwa
Maana mimi
Sasa hivi
iende,
kwako mimi napenda kurudi bwana mwaka.
hata mimi sasa naona.
Sheria unaijua tokea mwaka
hii ilitakiwa iende na kadi ya njano hii.
Naona.
1800 na ngapi?
Hii stahili kwenda na kadi ya njano.
Anasoma kitabu cha tokea mwaka 1800 na ngapi?
Istahili kuna kadi njano.
1871 sheria za alizungumzia nani hii?
Si ndio zenyewe old school zile, old school zile.
Yeah.
Yupo muda wote kazi sasa utafanya, ndio maana mkufunzi yupo muda wote. Haya. Twende kwenye hii ilikuwa ni penalty au sio penalty?
Sawa.
Hii ilikuwa ni mchezo ambao unakutanisha Lions na Azam. Tafanya.
Okay. Kaka, natoa vitu sasa. Niliviweka Memory Plus, sasa navileta hapa.
Wewe twende tu. Nimeondoka kwa mikono, twende.
Hii hapa.
Hebu irudie kidogo.
Utaiona hii hapa, hii hapa.
Najua kuangalia juu ya mkono, chini huko ishaangalia, juu kule.
Au unataka kuangalia juu?
Juu
Juu.
Ehe, twende angalia juu.
chini nishaangalia.
Kuna impact ya juu hapo. Lakini inaweza kusababisha hayo.
Hebu tuangalie.
Kifuani.
Najua kuangalia juu, chini huko nimeona kwamba aliomba kwa refa. Juu sasa kule sijaona vizuri.
Sawa. Hii hapa ni simulation ya moja kwa moja. Kwa sababu gani? Kwa nini miguu ya chini ilianza kama ilikuwa ni juu? Mwalimu, samahani, naomba uje. Mimi nataka kwenda huko. Mwalimu akinyanyua mkono akinizuia, miguu yangu itaendelea kubaki hivi. Au mimi nitataka kuforce. Nikianza kuforce hapa
Utaondoka.
ndio, lakini hapo unaona kabisa kwamba miguu ndio ilianza kupinda. Mapema tu anataka kwenda chini.
Ile haikuwa penalty.
Haikuwa penalty.
Hamna penalty, hamna
Haikuwa, hamna penalty.
Hapa wasibishani na wewe.
penalty hapa.
Hamna penalty.
Sasa kule Isaka Mwalile alimuonyesha yellow card nani hii, au sio?
Yellow card.
Sawa sawa.
Hapa mwamuzi Kisoda hakutoa kadi ya njano. Sasa hatari yake inakuja wapi? Waamuzi wote hao wanachezesha ligi hii moja, wanaandaliwa na mkufunzi na semina moja. Sasa inakuwaje mmoja anatoa kadi, mwingine hatoi kadi? Hii ni hatari, hii ni hatari sana.
Distance alikuwepo, hebu tuiangalie hapo. Mwamuzi alikuwa upande gani?
Alikuwa pale pale.
Yuko kwenye engo ya nani?
Yuko karibu, yuko karibu.
Alikuwa anaona vizuri.
Yeah.
Lakini mimi kazi ningekuwa mwamuzi na mimi ningefanya maamuzi aliyofanya huyo. Hem, soma ubao unasemaje?
Ya kutoa kadi.
Ubao unasemaje?
Ya kutoa kadi.
Ubao unasemaje huo?
4-4-0.
Hapo kuwapunguza watu.
No, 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 no. No. Brazil alipigwa pale pale nyumbani kwake, Sheikh. Hiyo sio sababu.
Ah, wale Brazil mimi.
Ndio nasemaje?
Hii haikuwa penalty, haikuwa penalty.
No penalty.
Haikuwa.
Wala
Unasikia?
Ah, mimi nisingewapa penalty, nisingetoa kadi.
Sheria. Hapana.
amemdanganya referee, alistahili kupata kadi.
Yaani tatizo linakuja hapo.
Huyu alistahili hata angekuwa umefungwa 7.
Patrick, unajua
Kwa sababu kitendo cha kumdanganya referee na maeneo kama yale unastahili kupata adhabu. Kwa sababu akiacha ile pale watarudia mara kwa mara.
Itarudiwa rudiwa.
watazoea.
Itazoeleka na unaweza kumuili referee wakati mwingine wakapewa penalty kwa kitu ambacho sio sawa sawa.
Alafu itatuathiri michuano ya kimataifa bwana.
Ile sio penalty.
Hem, twende kwa Ndungulile. Mchezo huo twende kwa Good Luck. Jina zuri kabisa.
Bahati nzuri, nani, kila laheri ndugu lile.
Yeah.
Haya, kila laheri. Mwalimu, hii naomba nisaidie. Mimi hapa nahitaji darasa kwako. Hapa naomba darasa kwako.
Rudia tena mwalimu, angalia vizuri.
Katuliza, mpira unatoka out of his reach. Anakuja Iddi Nado anauputa huo mpira. Tap.
Naye alianza kukita mpira.
Idi.
Sasa hii ndio tunasema two fouls at one time. Au sio mwalimu? Kwa wakati mmoja.
Two fouls at one time, lakini unaadhibu foul ambayo ni kubwa.
Nashukuru mwalimu. Nashukuru. Patrick, umesikia?
Ndio hiyo. Na iangalia kubwa iko wapi?
Kwamba zinapotokea faulu mbili
Na faulu kubwa amecheza nane huyu
Kwa kubwa Ndungulile ndo kacheza.
kwa wakati mmoja, Iddi Nado ameuputa mpira, lakini pale Ndungulile naye kamkanyaga.
Ndungulile.
Sawa.
So fauli hii ilitakiwa kuanza. Unajua, kwanza nilishangaa, hii faulu mbona inaelekea Azam tena?
Ilielekea Azam, si faulu.
Ilielekea Azam kwamba Iddi Nado kauputa ule mpira.
Hapana. Hapo unaangalia kama kusema mkurufunzi, unaangalia faulu kubwa imetokea wapi.
That's it.
Kwa sababu zote zimeenda wakati mmoja, nia haikuwa mbaya, lakini nani
Kwa wakati mmoja.
Aliyecheza foul kubwa? Nani amehatarisha zaidi usalama wa mwenzake?
Maisha yani ni huyu nani huyu wa Ndungulile.
Ndungulile.
Hapa hii refa alipitiwa
Sawa kaka?
Alafu na kofi kampiga vyote vile.
kupeleka
Haya, twende. Kuna sehemu najua kazi anataka kunikimbia, haipo hapa. Anataka kunikimbia, lakini tutakwenda tu.
asikukimbie, asikukimbie, asikukimbie.
Anikimbia, haipo, sioni hapa. Haya, naomba hii Simba Ruvu Shooting goli la tatu ile.
Offside.
Unalikumbuka vizuri kwa sababu ni offside moja kwa moja.
Sana. Offside goli.
Alikuwa goli halali.
Sijasema. Mimi nimesema offside.
Twende basi. Kwani isipokuwa goli halali tayari offside? Haya, tuone.
Patrick bwana. Nani offside hapa?
Tunarudi. Mwangalia Kahata alipokuwa. Okay.
Mfungaji wa goli huyo hapa. Kwanza
Okay.
mpigaji wa mpira Meddie Kagere. Halafu
Kayata.
mtoa pasi, halafu mfungaji wa goli.
Okay. Hapo mpira ushatoka mguuni.
Mpira ndio unatoka mguuni hapa.
Ndio?
Unatoka mguuni.
Haya, twende kazi.
Sawa.
Play tena.
Haina kuja, usiwe na wasiwasi shehe. Umeona? Aliyekuwa kwenye offside position ndiye anafunga goli.
Mkufunzi.
Wakati mpira
Mwalimu acha kwanza. Usivute pumzi.
Ah,
Mwalimu usivute pumzi.
wewe huwezi ukatuchukua sisi.
ngoja
No.
Huwezi ukatuchukua sisi hivyo wewe.
No, tulia.
ngoja kwanza.
Mwalimu tulia.
Ngoja kwanza kazi.
Wewe. Offside ya wapi hiyo?
Wakati mpira unapigwa tayari alikuwa position offside. Lakini hakutikisika, alibaki pale pale.
Miraji.
Alibaki pale pale.
Mpaka mpira unakuja mwisho kata.
Kaka, hebu pumzika kwanza. Hebu leo nataka
Utanibudua mimi nimeshaiona. Yaani ngoja nikwambie kazi.
umeona nini?
Bahati mbaya. Subiri kwanza.
Ametoka offside position, amekuja
Subiri. Subiri katoka. Wewe ndio ulivyoona. Mimi kama ili goli lingekuwa ni offside hili, build up ya siku ile isingeisha.
Wewe unapekesha pekesha wewe.
Mimi Ali Mayai na James hapa tusingemaliza.
hii hapa.
Ili goli tumelisifia ni moja ya magoli mazuri mno. Na kitu ambacho kisifiwa.
Alikuwa position offside. Akutoka, alibaki pale pale.
Kaganda pale.
Wakati mpira unamtambuka unakuja mwisho, Kahata anarudisha tayari beki ya wameshajaa.
Wameshaingia mabeki wa timu ya nani?
Kwa hiyo alichofanya yule pale hakuwa offside.
Wa Ruvu.
Ipo hivi.
Sijui mkurufunzi labda anaweza
Mkufunzi? Ngoja kwa tupate la mkufunzi. Neno, unajua neno la mtu mzima dawa.
Mwalimu nimemwomba bana, hii
Dawa.
aseme.
niachie mimi. Hii nimemwomba.
Haya basi. Haya basi. Endelea.
Haya.
Endelea.
Unasikia? Kuna sintofahamu kubwa inaendelea kati ya viongozi, washabiki, wachezaji wa mpira kwamba offside inahukumiwa wakati gani? Offside inahukumiwa pale mpira unapotoka kwa mwenzako kuja kwa wewe mhusika ambaye uko unakadiriwa kwamba umeotea, uko kwenye nafasi ya kuotea au haupo kwenye nafasi ya kuotea. Sheria inasema hivi, kuwa kwenye nafasi ya kuotea si kosa. Kuwa kwenye nafasi ya kuotea kama alivyo Miraji Athman sio kosa. Sawa? Kosa ni pale utakaponufaika, unapopokea mpira wa moja kwa moja, wewe ulioko kwenye nafasi ya kuotea unakuja kuucheza ule mpira, au sivyo?
Sawa sawa.
Hapa Miraji hakujiinvolve kabisa na ule mchezo, hakujiinvolve kabisa na ule mchezo. Kahata ambaye alikuwa onside, yeye ndio akapita akaenda akamrudishia.
Mchezesha.
Wakati Kahata anamrudishia Miraji, ndipo offside inatakiwa itizamwe, ambapo ni hapa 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 ndio tunatakiwa kuangalia. Wakati Kahata anaupiga huo mpira, Miraji je, alikuwa kwenye nafasi ya offside? Hayupo kwenye nafasi ya offside.
Mwalimu, nimekuiva sijakuiva?
Umeiva kiasi.
Uliwaambia sema mwalimu, sivyo?
Sasa wewe mwambie sasa mwalimu kwa kuwa ameniruhusu na mimi hapa kabla muda hujaisha, naomba niulize swali moja.
Ushahidi natafuta.
Na Mwameja yupo hapa. Wewe ni golikipa. Mimi nakuja kuufuata huu mpira umepigwa cross, nataka nije nipige kichwa. Wewe unauwahi huu mpira lakini unadondoka nao, mimi napita. Lakini unapolala hapa chini, mimi niko nyuma yako hapa. Tumedondoka wote wawili. Sasa swali langu linakuja kwako. Mwameja wote, mimi nilipita nilikuwa nataka kupiga kichwa ule mpira na Mwameja alikuwa anafanya nini? Anaudaka. Na kaudaka akadondoka nao. Tukidondoka pale chini, Mwameja akanipiga teke la mgongo. Adhabu yake ni
Adhabu kubwa.
nini?
Kama ndana itakuwa ni penalty.
Ni penalty
Ndani kabisa ya.
Ni penalty.
na kadi nyekundu.
Kwa nini hujaleta ile tukio?
Hatudiscuss wiki hii, hatujaja na mashindano ya CECAFA Challenge.
Si unaelimisha?
Wiki hii Patrick, hatujaja.
Kwa hiyo itakuja wiki ijayo kwa sababu kama ipo hapa Mwameja naye.
Ukitaka nitaileta
Ni tukio ambalo nilimwambia kazi na mkufunzi, nilimwambia kazi naliomba sana na akasema nitalileta wiki ijayo. Ni tukio ambalo nadhani kwamba kwa
Ni tukio kubwa kwa sababu nimekusudia, natakiwa nipige penalty na nipewe red card.
kubwa sana.
Kwa sababu tayari nimeshakamata mpira.
Haikutokea ile.
Umepita. Mimi nimeanguka na mpira hapa. Ninachokupiga teke huku nimekusudia.
Kabisa, ni teke kabisa.
Na nikishakusudia nahitajiwa nipate adhabu mbili wakati mmoja. Kwa sababu kwanza nipate adhabu penalty na red card.
penalty na kadi nyekundu. It's clear.
Mimi nadhani kwa sababu inabidi ulilete na nazungumzia kwa sababu ni soka ya wanawake. Na nilikuwa namwambia kazi ameweza kuchambua wiki hii kulikuwa kuna matukio mengi sana katika ligi na CECAFA of course tulimaliza tukiwa na matokeo mazuri kidogo. Kwa hiyo nikamwambia baada ya utulivu ili iwe fundisho, kwa sababu kilifanyika kitendo cha golikipa wetu akifanya tukio hilo katika muda ambao tulikuwa hatujafungwa wala hakijatokea kitu chochote. Kwa hiyo kama ingeweza kutoa hiyo penalty tunaisema au angepigwa kadi nyekundu, madhara yangekuwaje?
Upande wetu sisi kama timu ya kina mama, kwa sababu wakati mwingine inatokea forward anakuja ndani kwa ajili ya kuattack kipa. Akishaona kwamba Athmani Kazi ni mmoja wa makipa wazuri, mabeki wazuri, anakuja kuattack wewe. Sasa inategemea umekomaa vipi kwenye masuala ya mchezo. Hiyo inatokea. Sasa inawezekana huyo striker wa opponent Kenya alikuwa tumfanye vile kipa tumtoe kwenye mchezo tufanikiwe.
Wa Kenya. Yeah, alikuwa ni wa Kenya.
Sasa kipa naye akajisahau na refaria kuona, lakini angeona ingekuwa ni kitu kibaya upande wetu sisi.
Labda ungeleta tu kwa sababu utakuwa na pana ili kuweza kuipitia kwa undani kabisa hiyo.
Uzuri mmoja sasa hivi tunaenda kwenye nani mashindano ya Senior Challenge Cup ya wanaume.
Senior change.
Nadhani wiki ijayo wacha tuiweke kwa mashindano ya challenge ya wanawake.
Na mimi natoa pendekezo kama Mwameja ana nafasi ingekuwa ni nzuri.
Ni nzuri pia ukizungumza next time isitokee tena kwa yeye na hata kwa wengine ambao wanaangalia.
Yes.
Kwa sababu nilimpigia kazi nikamwambia wewe umeiona?
Yeah, sawa.
Ananiambia ipi hiyo? Wewe mrudie hapo. Nikamwambia rudi angalia kuna kitendo kimetokea hapo. Akasema haya nishaandaa huko kipindi. Anyway, tutaitumia wiki ijayo. Kwa hiyo kama tukiipata ile itakuwa safi sana. Mimi kwa mimi nilivyoiona.
Sawa. Yeah. Kweli, kweli.
Ingawa zile za hapa bado hujazizungumzia. Zile ambazo mpira unaletwa hapa alafu hivi.
Hujaiona?
Sijaiona.
Rudia.
Sijaiona.
Twende.
Naam.
Sina mpinzani mbele yangu.
Kazi. Mzee Ahmed nashukuru sana, nikushukuru sana Mohamed Mwameja, lakini pia Othman Kazi kwa kuweza kutuandalia hayo yaliyokuwepo, na uzuri kwamba nikija tena nikiwa na Mwameja hakikisha na kitabu hiki.
Asante, asante sana.
Mimi kitabu kipo kichwani mimi.
Maana hapa ndio polisi kwako unapokimbilia hapo.
Nasikia?
Lakini leo nikushukuru sana mzee.
Mimi kwanza nimefurahi mzee kutuchambulia mengi mazuri.
Asante sana.
Yeah.
Sisi tulikuwa tunacheza tunakaa ubao tunafundishwa sheria. Lakini watu mwingine unapotoka jasho, damu kuchemka. Ushafanya nakumbuka kumbe nimeamua sifanye kitu. Kwa hiyo wakati mwingine ukiwa mara kwa mara kwenye matukio au kwenye vipindi vya kueleweshwa jinsi gani ya kuweza hata ukiwa damu inachemka, jinsi gani ya kuweza control temper yako ni nzuri sana.
Yeah.
Na sidhani sasa hivi kama kwenye vilabu wanafanya vitu kama hivyo. Sisi zamani ilikuwepo mambo kama hayo.
Hivi. Muona rai? Ushasahau kwamba tunafunga kipindi?
Tuendelee nayo.
Sawa. Wala sisi tunaaga, lakini tunaendelea na story yetu hapa.
Tunaaga.
Mwameja anaendelea kutupa story hapa akiendelea na mkufunzi. Lakini wiki ijayo tukutane na usisahau kesho Ijumaa Mwakinyo, Mwameja akachelewa kuja kumuunga mwenzake.
Ngoja ngoja. Ngoja, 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 ngoja.
Mimi nipo.
Patrick.
Mbona hujaja umechelewa Mwameja?
Kesho nipo na nitakwenda kumsupport.
Patrick. Patrick.
Hii ndio ile uliopewa ya nani?
Ile ya mzunguko, ya mzunguko.
Nimepewa. Umeona?
Subiri tuione, ya mzunguko.
Eh?
Ah, kazi kapewa ya bure. Ah, tiketi ya bure.
Mimi nitakwenda.
Lakini zipo, hatutoi sisi. Nikumbushe tu, hazitolewi na Azam TV. Ni promoter ndio ambaye anazitoa hizi tiketi za bure kule kule uwanjani. Sisi tutakuwa VVIP. Mwameja bwana anaweza akamwacha mwenzake pale.
Nitakuwepo kumsapoti kwa vitu viwili.
Kwanza Tanga.
Kwanza sio Tanga, kwanza ni Tanzania. Pale Mwakinyo yupo kwa ajili ya flag ya Tanzania. Lakini la pili, unazungumzia Mwakinyo, mzee Mwameja.
Bwana, na barabara saba usipasahau shehe.
Yaani wote kesho na Watanzania wote, wale ambao
Hii hapa hiyo ulizana huyu.
Watanzania wote, wale ambao wanapata bahati ya kwenda uwanja wa Taifa. Yaani si vibaya ukajifunika bendera ya nchi, ukaenda pale. Wajua mshangiliaji ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo yani kwa 100% na ninavyomjua Mwakinyo, sijui kama raundi ya nne jamaa atafika wewe. Sijui raundi ya nne kama atafika.
Hapa ni vitasa vitasa vitasa.